Wakati kwamba mvua inanyesha, je, inashurutishwa kwamba kuweka nia ya kukusanya katika ile swala ya kwanza au vipi? Naam, nia hiyo imamu ataambia kwamba sisi tunaswali jamaa hapa, umefahamu, tunakusanya hapa, ataambia yale maamuma ili wajue hilo, lakini hakuwekea sharti hiyo. Yaani wewe umekuja kuswali adhuhuri, akisha baada ya kuswali adhuhuri kaona kwamba watu wanaswali nini? Wanaswali laasiri kabisa, na wewe unaswali pale pale, kwa sababu unapoingia katika swala, kwa hiyo unakosha kusudia maana kuswali ile nini? Kuswali ile laasiri. Na kuna watu wanaona kama uzito fulani hivi, wanaona kama ukafiri fulani hivi, yani kukusanya swala, wanaona kama si ucha Mungu, si tumefahamu? Yaani unajua shetani anajua kuwachezea watu katika ucha Mungu baridi yani. Wanaona kwamba hili jambo zito, hususa safarini, mtu anaposafiri. Anaona mimi nikusanye swala, mpunguze swala, wacha niswali kamilifu tu, na nyingine ndio kuswali. Mmoja aliambiwa swali kabisa wewe, mimi nitaswali tu nitafika tu. Sasa safari sasa ikawa umekwenda umefika sehemu gari bado haijafika, msongamano watu ni wengi. Sasa tena mengi ni swali kule, magharibi imeingia hapo, na kwenye kuswali kwenye gari hawezi, mkoani huko kuswali kwenye gari hawezi, wanawake wale wamesimama na yeye pia amesimama, utaswali vipi? Sasa Uislamu unapokuwekea wepesi uendee wepesi ule, na hayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama uchaji, kama kumcha Allah, hakuna ambaye anamshinda nani? Anamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio tunatakana sisi tumfuate. Kwa hiyo unapokuja wepesi huo ufanyie kazi, utekeleze, sababu wewe unapata wepesi wa ile sheria, sio kwamba shetani akuchezea kwamba akakufanyisha kwamba kuna uzito, kwamba usikusanye. Kusanya swala, kisha baadaye tena wewe mwenyewe utakuja kuona kwamba da, hii sheria ya Kiislamu kweli yani imetufanyia wepesi. Kwa hiyo nia ni pale ambapo utakaposwali ile swala ya pili utakusudia pale kwamba sasa hivi na swali swala ya alasiri, ukisha kuswali swala ya alasiri basi tena unahusika kwenda kufanya pirika zako. Wallahu a'lam.